Mimi kama polisi kata imekuwa ni jukumu langu au ni desturi ya kutembelea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kutoa elimu ya ushirikishwaji jamii, lakini pia kujua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wanajamii ili inapobidi tuzitatue kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama kushirikiana. Ilikuwa ni juzi nilipata kumpigia mwenyekiti wa kitongoji cha Kebosongo kumwambia kwamba nimeanzisha utaratibu wa kupita kwenye kaya zile zenye watu wenye uhitaji maalum kwa maana ya walemavu na wazee. Akaniambia kwenye kitongoji chake wapo, na jana tarehe 13 nilifika kwenye kitongoji hiki nikaonana na mwenyekiti ambaye ni akaweza kunitembeza kwenye kaya mbili ambazo zina watu wenye changamoto ya ulemavu. Mji wa kwanza ulikuwa ni wa Mzee Benjamin ambaye anasumbuliwa na tatizo la kupooza upande mmoja wa mwili, lakini pia akanifikisha kwenye mji wa Mzee Ntagira hapa ambapo kuna binti huyu anaitwa Wankuru mwenye ulemavu ambao alizaliwa nao. Baada ya kuona watu wote hawa niliguswa, nikaona ni jambo ambalo naweza nikashirikisha taasisi mbalimbali ikiwepo afya, watu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Niliwasiliana nao kwa njia ya simu nikiwa bado niko kwenye familia hii, ambapo waliniahidi kwamba pale ambapo wataweza kufanya basi watajitahidi tuweze kupata wheelchair kwa ajili ya kuwasaidia watu wao. Na siku sita kutoa mrejesho kwenye familia, niliwaeleza hapa hapa nyumbani kwamba nimeshazungumza na wadau wao na wamezungumza, watajitahidi kadri wawezavyo au watakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Wheelchair zikipatikana basi tuweze kuja kuwasaidia hao wenye ulemavu na wenyewe wajione ni watu katika jamii. Leo asubuhi mganga mkuu wa wilaya Serengeti Dr. Lusubilo alinipigia akaniambia amepata wheelchair mbili na ataagiza afisa ustawi wa jamii ambaye ni dada yetu hapa, na tutaambatana naye kwa ajili ya kuja kukabidhi wheelchair kwa ajili ya kuwalea walemavu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulitamani kitokee kwa watu wenye ulemavu wao kimetokea. Shukrani zangu nizifikishe tu kwa wadau ambao ni idara ya afya, watu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kwa kukubali kupokea ombi la kuwasaidia walemavu, kwani si kila mmoja mwenye uwezo au mwenye wito wa kusaidia watu, lakini wenyewe waliguswa kwa haraka pasipo maandalizi yoyote na wamefika, tumeweza kuwasaidia watoto hao pamoja na yule mzee. Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini wito wangu kwa wanajamii, wasisite kutoa taarifa za watu wote wenye ulemavu, wala wasiwafiche kwa kuona aibu. Mwenyezi Mungu ndo anamuumba mtu kwa namna alivyo. Kwa hiyo wakificha, kuna haki wanawanyima. Waseme ili serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waweze kuwasaidia watu wao waishi maisha ambayo ni ya furaha na amani na waweze kufurahia maisha. Ukiwaficha ndani kuna vitu wanyima, mwisho wa siku jamii inakuwa inaona kama hao watu wametengwa.
Maisha ni safari ndefu, kuna kupanda na kushuka, na usijue unakokwenda. He Baba,
Kuna mda wapoteza tumaini, ukalia na Mungu na wa wanadamu wasijalie. E Baba,
kajiona nimefika mwisho, sitaweza tena, kumbe msaada wangu upo kwa Bwana.
nitayainua macho yangu nikutazame Bwana, nijue msaada wangu unatoka wapi.
Nimejua msaada wangu, msaada wangu, msaada, msaada,